Welcome to the Random Show right here on the Den Kenya. My name is Jadiel Kabiro, here with a lady from Weaver Channel, Weaverbird.
Yes, hi. Hi guys. I'm Weaver kama kawa kama dawa. Yeah.
Ogada, Ogada.
Brian Manyora himself.
Manyora kama kawaida.
Yobra himself.
Today's conversation is focused on the reason why I am not dating. The question is, how old should someone start dating? Everyone here is dating except for me. And I've been thinking, at what point should someone start dating, Yobra? At what point, Yobra?
Sidhani kuna point juu kuna wengi wetu tumeanza kudate hata tukiwa primary, secondary. I don't think there's a specific point. Ni ile tu yani umejitolea uingie into this dating nini. Na the earlier you enter, the better you become. Juu at least ile ma kuna the better juu unajua heri upate character development mapema kuliko upate ukiwa mzee hata shangaa unalia nini mzee.
The better you become. Hey, manze kama mimi. Weaver, at what age did you start dating?
At what age? Like real dating? Ama like saying I'm in a relationship with someone.
Real, real, real dating. Tuanze na saying basi.
Okay, I think I started like, let's say you're trying to talk about my first love ama nini.
Yeah, your first relationship.
I was in form 2, I think. Yeah. And I don't really think it's about eti choosing a time to start dating ama nini. When the love is there, go for it. Because at the end of it all, sisi wenye tuko hapa, venye tuko in a relationship hivi watatu, kuna time itaisha. Na pia ukikuja late, haimaanishi eti wewe sasa ukikuwa na huyu mtu mtaoana, maybe itaisha. So you enjoy it. Usijiweke eti sijui eti nangoja ati perfect time. Hakuna perfect time.
Ogada, is it true that once you start early, skills zina grow fiti? And which skills are these, by the way?
Unajua kwa dating, as in kwa in a relationship, it all depends on vile mtu ana define relationship as. Unajua mi personally nilianza my first relationship nilikuwa class 6.
Hey.
Okay.
What?
Reproduction, biology. Ilikuwanga science, okay.
Lakini sasa unajua tu ile relationship ya unajuana tu mko kwa relationship lakini hamdui the things that watu kwa relationship wanafanya. So ni ile definition tu, huu ni dem yangu, huu ni boy wangu, mle mnajuana tu pia watu wanawajua, lakini as in behind the scenes hakuna zile relationship watu wanafaa. But unajua watu young,
Na hizo ni nini hizo zenye watu wanafanya that you don't want to speak about?
watu young, so exactly that's why nakuambia it all depends on how you define relationship. Kuna watu wanajua relationship as in si lazima wafanye relationship stuff.
Uh-huh.
Oh.
Kuna watu wako na different perspectives of relationship.
Of relationship.
Of relationship. So,
So ukiwa young, but unajua pia unaweza sema, unajua kuna watu wanasemanga hawezi ingia relationship wakiwa young. Ukiwa young, you are still figuring out your major.
Yeah.
So being in a relationship inaweza vuta watu wengine back, ama pia inaweza boost watu wengine to whatever they decide to do with their lives. But pia sasa unajua wewe utasema hivyo ukitumia brain, you are using your brain to think. But unajua alafu moyo inakwambia vitu za moyo, acha watu wa moyo waongelee.
Well, I don't know about you. At what age did you start dating? If you haven't subscribed though, go ahead and do that.
Uh-huh.
Tunataka kufika some good numbers on our subscriptions. You can also go ahead and share. Yobra, I'm just thinking to myself, so someone like me, I'm not dating right now. I tried before, didn't work out. Do you think age limits growth in relationship? And sometimes we're just lying to ourselves.
Of course we are lying to ourselves na story ka hiyo.
Oh.
Hakuna, unajua hakuna vile unaweza predict anything. Hizi vitu zote ni nini? Zuko unpredictable. So as I was saying,
Hey, msana tupiga trolley moves right here. Stop calling. Lakini umepima place inaenda.
nimepima vizuri. So as I was saying, always sema ati nikijihold back ati sitaingia in a relationship when I'm young, maybe I'll have immature decisions.
Okay.
Alafu tena useme ati utaanza kudate ukiwa 30 years. Hujai kuwa na experience ya kudate ukiwa 21 hadi 29, 30 ndio utapata ukiingia the first time.
Oh.
Of course it makes sense. Hii kitu inataka kila kitu, ndio maana unaonanga hata ukienda ku apply job 15 years experience. Huwezi ingia tu kitu na una experience. Lazima hizi ma heartbreaks tumekuwa tukiziwa huku nyuma zinatujenga to become a better person ukiingia the next relationship.
Haujui anything.
Na unacheki the place we are now, haimaanishi we are perfect, we are still learning.
Weaver, does age limit relationships?
Yeah.
Should people say at this age, yo, just stop wasting your time, boost yourself, develop yourself, and then start trying to date?
Mm-hmm. I think it kind of ninis.
Limit.
Kinda.
Kinda, somehow.
Yeah, because at the end of it all, I always think relationships pia inahinder some of the things you do, like moving with your life, nini nini. Have you ever like seen other people, some people, wakati wametoka in a relationship ndio they are doing well? For example, like let's say me, I'm in a relationship, but my guy doesn't like me doing other things.
Oh.
Like maybe that's my talent, nini nini. Hapendi maybe nikiongea vitu because I'm a bold person, honestly.
Oh.
And my guy always complains a lot. Sipendi vitu zenye huu husema nini nini. So inabidi nijilimit kenye nasema kumfurahisha.
Ujilimit.
Na I know kuna vitu zingine nikisema mi nitakuwa on top hapa Kenya na najua.
But
So I think sometimes relationship like venye inaenda, it kind of hinders. And another thing, pia I think people should get into relationships not early, but at like uanze tu kuwa in a relationship. That's why you find someone akitoka kwa hii relationship ana move to someone better, because you know this is not what I want in my next relationship.
Oh. You oh.
But ukingoja utaanza tena tu kufanya hivyo juu mtu mwenye utapata atakuwa na hizi mistakes zenye hupendi tena, years zitakuwa zinaenda, utakuwa umeoa kama uko 35 jadi, acha ujinga.
Ogada, have you been learning since class 6? Have you been learning? I can imagine the number of girls those have been, but have you been learning, bro?
Experience is the best teacher. Unajua sahi
Some say learn from other people, not from your own experience. But
lazima u learn from your own kwanza, from your own self kwanza. Sasa unajua sahi by the way mimi ni keeper cause hiyo experience kutoka class 6 si mchezo.
yeah. Yeah.
Unajua ukiwa class 6, unajua kwanza dem nilikuwa na yeye ilifika class 8 manze, tukitoka hivi nika realize kumbe alikuwa dem wa mbogi manze. Sasa ni ile unafika place sasa unajua kitu
Wait, wait. Alianza kuwa demu wa Mbogi akiwa class 6.
Class 8 as in mimi sikuwa najua. Hiyo sasa ndio ilikuwa issue.
Naweza taka kumjua.
Manze mimi nilikuwa tu wenyewe chini ya kijana tu pale chini ya maji.
Yeah.
Mimi sijui manze tuko mbogi pale hivi. So unajua ukifanywa sasa kitu kaa hiyo, ukiingia sasa kwa next relationship lazima utest waters kwanza, eh.
Yeah.
Hauingii tu na miguu zote. Unatupa mguu ka right kwanza, unapimia pimia kwanza ucheki ni wewe uko solo ama pia bado mko mbogi pale. Ndio baadhi sasa ndio before ukue uamue kuwa serious na mtu. Unajua mtu anaweza kuwastia time. Unaweza ingia pale na energy yako yote ukijua yenyewe this is the one. Kumbe si yeye. Umejikaza hapo, umejituma, umejituma, after 2 years inakuwa nonsense.
So you haven't told me what you've learned so far.
Learn by the, see, that's why nakwambia, as in don't invest 100% in a relationship hauko sure about.
Yeah.
Always test, test kwanza. So unajua saizi kaa kwa mtu mwenye ukifika like 29 30s ndo uanze kutaka kuanza kuingia in a relationship, you'll have a hard time cause ni kitu brand, ni kitu new, you don't know anything about, so you'll go with whatever comes your way.
Your Yobra, do you think at this point when you start dating early, you can settle for this person for a long time? Ama mara mingi inakuanga tu kupimana?
Mostly watu wengi wanapimana tu, but kuna wale few, kuna vile unaweza kuwa na mtu uone yenyewe, kuna vile hii stuff inaweza, tuseme kama mimi,
Kama wewe.
Haiwork.
Wewe unaona ina work fiti?
mi yangu relationship yenye cheni.
Yeah.
Like my relationship, I feel place yenye niko iko sawa, si sema ati ni perfect na pia si ati ni mbaya. We're working on something yenye tunaweza build for our future and I'm happy where I am right now. Na napenda demu yangu.
Ogada, what would you tell?
Oh.
Hey, hey, a remix, anaitangwa a remix ama anaitangwa Amerix.
America.
Amerix on Twitter. Nigga, you simping.
Ah, it's not simping.
But
I just love my girl and I appreciate her.
Oh,
You
nice.
I love you too, babe.
only simp for her.
I love you too, babe.
Okay, let's wind this up.
Uh-huh.
Ogada, let's come to Weaver first. Weaver, what would you tell someone like me who's saying I have to build myself, I have to try this and that so that I get myself into a relationship?
Uh-huh.
What would you tell someone like me who thinks some people think I'm walking on eggshells?
I really think if that's what you want to go for, go for it. Kama unaona unataka kujibuild kwanza ndio uingie in a relationship, do that. But kama mtu, like when love comes your way, don't hesitate. Because at the end of the day, you need someone to love you and someone to care for, mtu mwenye atakuwa anakupea stress once in a while.
Oh.
Because love is sweet, by the way. It's not always like roses and nini. Kuna rocks which are always sweet.
So if you want to work on yourself, like your career, nini nini, just do it.
Yeah.
Usiingie in a relationship kina Manyora, kina Wiva wako in a relationship.
Yeah. Yeah.
So I'll just advise, if it's nini, it's good for you, you just feel comfortable with it, just stay there.
Ogada.
Usi over evaluate vitu na usi overthink vitu.
Mm.
Kama vile hivyo amesema, ikikam imekam. Usikuwe like ati una overthink sana, unataka kuchunguza huyu mtu.
Yeah.
As in, ingia, ikikataa toka,
Yeah.
Imekataa, toka uende.
tafuta ingine, ingia, ikikataa toka. Hivyo ndo unapata experience. So kila mtu mwenye utakuwa na yeye atakuwa na kuonyesha traits za difference za girls. So by the time unafika yenyewe place unapata udem, utakuwa na shorter time kuevaluate. Unamwambia yenyewe mimi nimekuwa in past relationships and these are my don'ts.
These are the things I don't like, yeah.
Si ndio? Kama huwezi fanya hivi hivi hivi, usave time yako. By the way, juu hatuko hapa tukudate. Msee, unataka kujuana na mtu for a few years, mjue kama future zenu zinakuwa aligned, mwanze future pamoja, si ati kupata like 10 years ndio unatumia kujua mtu.
Mnaweza ishi pamoja.
So ni hiyo tu, usi over evaluate vitu.
Finally, the man who's in love, what would you tell young people out there who think they're too young to date, or old people who say, let me just give myself time, it's not my time yet?
Aha. Vile tu nimesema, there is no ati exact time, sijui ati ni hiyo time ndio ya kudate.
Mm.
Fanya tu vile kitu inakufurahisha. Pia sisi tulianza kitambo, tumeumia, tumeumia, tumeovercome, tunaendelea.
Ringtone hiyo msee ni ya mzai.
Hivyo, relationship ni vile inakam. Yako ya kila mtu ni ngumu, ya Wiva ni ya Ogada, but ni vile tu mta overcome hizo vitu na ukuwe smart na kenye unadu.
Zote ni ngumu. Yeah.
Well, that's it from us. This has been The Random Show. Relationships. At what age do you think people should start dating? Leave a comment if you can. My name is Jadiel Kabiro, here with the crew from the Den Kenya. Until we have this conversation again, have yourselves a lovely rest of your week.
Bye.